Pata. Pata.
Hey.
Ah.
Koko ni kwa wani bana.
Ah, nimeshangaa mlango uko wazi.
Ah, niko zangu. Ah, ni.
Safi, hivi. Safi tu. Safi. Naona unafanya vitu vyako.
Ah, kutoka kama
Sasa mlango mbona umeacha wazi hapa?
kwa kijijini.
Sasa naweza kaingia tu.
Ah, kijijini pale mambo hamna bwana. Ah, mambo ya mjini hapo hamna. Umesahau.
Eh bwana, nimetoka kwa Msisili.
Kakubali.
Ah, mambo magumu. Sasa mbona unabadilika hivyo? Usibadilike. Yaani mambo magumu, yule bwana amekuwa mgumu kweli. Lakini baadaye kalegea. Lakini hata hivyo bado hajanipa jibu kamili, amesema nafikiria.
Kwa bado anafikiria manake.
Lakini nini? Mtu hawezi akakubali moja kwa moja kama unavyojua. Unaona? Sababu nilipomuelezea ile yale mambo yale alikuja juu kweli kweli. Unaona? Kwa hiyo nikampa mifano, nikampa hadithi, nikampa nahawa, nikampa haya na vitu vingine.
Ukampa nahau nyingine.
Basi kidogo akawa analainika, unaona? Mwisho wake huu basi ngoja nifikirie. Sasa ile ngoja nifikirie sio kwamba mtu unajua hawezi kwamba moja kwa moja sawa nimekubali. Unajua kutoka katika tempa ya juu kabisa sana sana. Unaona? Lakini sasa yule bwana ngoja yule nitakwenda tena basi mambo yanaweza kuwa mazuri.
Kwa hiyo wewe wakati unakuja huku umemwacha nyumbani kwake.
Mimi nakuja kuna mwacha nyumbani. Ndio mwacha nyumbani kwake.
Sasa pacha anakwambia kitu kimoja. Mimi naona tufanye kitu kimoja hivi. Wacha mimi nikamwone Msisili. Mimi ngoja niende.
Sasa
Sasa kakubali, tayari tushaongea naye pacha.
nimeongea naye na bwana sio kama yule kakubali. Anasema ngoja nikafikirie. Unaona? Sasa wewe unakwenda kumwambia nini?
Tushawote umemaliza naye.
Subiri kwanza mimi niende, akinipa jibu la kukubali. Wewe unakwenda yani kwenda kutoa shukrani zako kwa jinsi yeye alivyokubali. Sasa kama kuna mambo rahisi yale, kwani mbona hujaenda mwanzo?
Ah, kwa unanisimanga pacha.
Sio kama nakusimanga.
Kumbe nini sasa?
Ah, subiri kwanza mambo haya yaishe. Subiri mimi nikaenda kisha kubali kila kitu. Wewe sasa ndio unakwenda kutoa shukrani. Unaona? Lakini hivi hivi utakuja tena utamrudisha tena upya kwa sababu hajakubali yule.
Mimi nashukuru sana kwa ushauri wako kwa sababu ndio maana nikasema ndugu yangu nenda katika hili kanisaidie. Na kukubali na kuamini wewe.
Au sio?
Mjumbe wa halmashauri.
Au sio?
Basi
Hapa hapa hakiharibiki kitu, unajua.
najua kituona weko anapeleka hicho kitu hiyo hapo.
Hii mambo
Hiyo hiyo.
Sasa ili tumemaliza. Na mimi mwenyewe nataka nifanye niangalie ndugu na jamaa na bwana ili tuyamalize, nataka niondoke bwana. Kwa hiyo tutoke mambo kulinda tena kazi gani sasa hivi? Tutoke mlango lakini uko wazi.
Nani akafunga? Acha bwana.
Pacha shemeji sasa hivi hata akitoka unanyamaza kimya.
Mambo gani?
Unaona bwana wivu hauna kwa sababu ulikuwa na makosa yako nao umejirekebisha kosa yote unataka uyafiche.
Mambo gani?
Odi. Odi.
Nani mwenzangu?
Kiwaga.
Kiwaga. Karibu bwana.
Asante bwana.
Karibu bwana. Naona umekimbilia kote. Karibu. Bwana. Sisi mwenzi wako vipi? Kalia hilo gogo.
Ili gogo.
Maka zetu mjini mmezoea kukalia kwenye makochi.
Hamna bwana.
Sasa sisi wenzenu makochi yetu ndo hayo. Bwana unisamehe sana manake pachafu ndo hapo hapo.
Usijali bwana.
Bwana za nyumbani.
Bwana nzuri, vipi hali bwana?
Namshukuru sana Mungu.
Ndio bwana.
Ndio.
Bwana Msisili, mimi naona mambo tusiyafanye mengi. Kama tulivyokubaliana. Mimi bwana tangu tulipoongea basi nilikuwa sipati usingizi. Nipata ndoto za ajabu ajabu. Mara ni yote tumekubaliwa. Mara tu yote tumekataliwa. Mwenyezi Mungu aepushie mbali ya mambo ya kukataliwa. Sasa kama nimekuja kutokana na maji yetu kama vile tulivyoongea. Ndio uchukue ile jibu.
Bwana Chiwaga. Siku zote ubaya haulipwi na ubaya. Ubaya unalipwa na mema. Mambo yote alionifanyia Korongo, nimekaa nimeongea na moyo wangu, nimetafakari, nimeangalia mbali sana tulikotoka mpaka hapa tulipo, wazee wetu wameishi maisha gani hapa kijijini. Pacha wako nimemsamehe duniani mpaka akhera.
Kaka mimi nashukuru sana. Kaka mimi nashukuru sana kwa sababu moyo kama huo kwa binadamu wa sasa kuupata si rahisi. Watu wanasema tu, oh, mambo watu kama hawa enzi sijui ya maswahaba, sijui enzi ya nini, hamna. Watu wapo. Kaka mimi nashukuru kwa jambo ambalo limetokea.
Ila
Nakushukuru sana sana sana.
tena ndugu yangu, Nilikofikia mimi, kuna mtu nilishaongea naye akanishauri mtege huyu mama Fau, na ndugu yangu ningemtega saizi, pacha wako ushamsahau.
Huko sifike. Kaka, labda nikwambie kitu kimoja. Kuna watu wanahasimiana na wakafikia watu mpaka kurugana, mpaka kuuana, mambo madogo tu. Na mambo yenyewe ukija kuambiwa wewe unashangaa. Lakini vile vile kuna watu wanasameheana, wanapatana kwa mambo makubwa yaliyofanyika, na ukiambiwa kweli huwezi ukaamini kama mtu anaweza kusamehe kwa jambo kama hilo. Na moja wapo ndo kama wewe. Mwingine anaweza kusema mimi nisingekubali, mimi nisingekubali. Ule ujinga tu. Watu sio tumomba kusameheana kaka.
Nimemsamehe.
Sasa hilo moja. Kingine, kama umemsamehe pacha yangu Korongo, mimi nafikiri hata yule mama wewe msamehe. Kwa sababu makamu ulikuwa nayo sasa hivi wewe, kwani utafuta mke mwingine wapi na wapi? Nani utampata sasa hivi? Au yule mama makamu alikuwa nayo sasa hivi asubiri aolewe na mume mwingine, atampata wapi? Watu sasa wanataka watu wadogo wadogo, sijui wanataka nini. Kwa maana hiyo wewe mrudie mkeo, mambo yaishe, maisha yaendelee.
Sawa sawa, mimi nimekusikia vizuri sana, ila kuna kitu kimoja.
Hilo nafikiriaje kaka nao?
Wanawake walio wengi tabia zao, nikitoka hapa mimi kwenda pale kumwangukia na kumwambia bwana, yale yamekwisha, urudi nyumbani, basi matangazo kijiji chote, kiko wapi? Mwenyewe kabwaga manyanga, kaja kunilamba miguu, lele lele, unalionaje hili?
Ili kaka, kama umeamua kusamehe kutoka moyoni, mambo mengine wewe usiyafikirie. Mimi sidhani kama anaweza kafikia hivyo. Yeye mwenyewe anajutia. Kama Korongo alivyojutia yale mambo aliyofanya, hata yule mwanamke vipi nahisi atakuwa anajutia. Kama umeamua kumsamehe, wewe msamehe tu.
Kwanza ukitoka na hapa, kakae na ndugu yako, mwambie Msisili kasamehe, Suluhu imepita.
Suluhu imepita.
Na hivyo anakwenda kwa yule mama watoto wake kwenda kumwangukia ili suluhu ipite. Korongo leo, kesho, kesho kutwa, ana njaa, ana shida yote, aje hapa, lakini aje kwa mema. Bwana karudia bwana, bwana karudia bwana.
Msisili hilo arudii, mimi nakwambia mimi hilo arudii. Na yeye atakuja bwana kukupa shukrani zako, hawezi akakaa hivi hivi, arudii.
Nitashukuru sana bwana Chiwaga, Suluhu imepita.
Imepita.
Asante sana.
Asante kaka.
Haya bwana, karibu bwana.
Haya kaka.
Haya bwana, karibu bwana.
Haya kaka. Asante kaka.
Mchana usiku tutembeleane, na mimi nitafanya zoezi la kumwendea yule mama watoto wangu arudi hapa.
Hilo kaka fanya ima.
Suluhu ishapita bwana, hakuna, tusameheane. Haya.
Bwana Msisili, ujio huu ndugu yangu kuja kwako baada ya kuongea na pacha wangu kumpa ujumbe aje kwako kukutia radhi katika mambo anayokufanyia. Na yeye baada ya kurejea kule nyumbani akanipa yale ambayo yamejiri katika ambacho alizungumza huko. Nimefarijika sana. Na nimekuja ndugu yangu kwa kukuomba mimi tena zaidi msamaha. Sasa mimi nimefanya makosa makubwa sana. Kwa sababu wewe ni ndugu yangu wa karibu au ndugu yetu wa karibu. Sisi mimi na wewe kumbi letu moja, mchezo wetu mmoja. Lakini najuta sana katika nililokufanyia. Nilichokufanyia kama na makali nimefanyia pacha wangu. Najutia nafsi yangu Msisili. Naomba unisamehe sana kwa hilo ndugu yangu. Nakutaka radhi Msisili.
Korongo, haina haja ya kulia,
Najuta Msisili kwa nini nimefanya.
haina haja ya kulia Korongo.
Ingekuwa mimi ingekuwaje? Kufanya kama nakufanyia nimefanyia pacha. Naomba unisamehe sana ndugu yangu. Nisamehe kwa kosa nilokufanyia Msisili. Najutia nafsi yangu kwa nini nilifanya vile.
Korongo, nasema hivi ndugu yangu, wala usilie wala usisikitike, kama ulivyosikia kwa pacha yako,
Ndio.
na mimi mwenyewe nakuhakikishia hapa mbele yako,
Ndio.
Nimekusamehe.
Nashukuru sana.
Nimekusamehe.
Ndio.
Dunia hii kila mmoja ana mapungufu yake.
Ndio.
Mimi na mapungufu yangu na wewe una mapungufu yako.
Ni kweli.
Nilichokifanya mimi ni kuyaangalia mapungufu yako. Korongo ulinikera sana.
Najua hilo.
Korongo ulinikosea sana.
Najua hilo Msisili ndugu yangu. Najua sana, ndio maana nikakuta najua sana.
Lakini nikaangalia walikotoka wazee wetu na sisi tunavyoishi. Tukiendeleza hivi vizazi vyetu vitaishi vipi?
Kweli.
Bwana, mimi nimekusamehe. Basi ndugu yangu amekwisha.
Nashukuru sana kwa
Suluhu imepatikana.
imepatikana.
Nimekusamehe ndugu yangu.
Nashukuru sana.
Ah, wenyewe. Asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam.
Sasa wewe kinakuchekesha nini?
Nimekutana wenyewe bwana.
Wenyewe ndio nini?
Ha?
Wenyewe ndio vipi?
Wewe bwana Muhogo, mbona mtu wa mzaa mzaa sana kila wakati?
Si Msisili na Korongo ndio wenyewe.
Wa nini?
Wenye mtoto wao. Wana mtoto Fau.
Wenye mtoto wao?
Fau, mtoto wenu Fau. Maana kamkumbatia mkeo mpaka mtoto kapatikana, bado na wewe unamkumbatia.
Wewe anaku Sikiliza bwana Muhogo. Mimi sitaki masiala masiala, unasikia? Bwana Muhogo, wewe siku zote umekuwa mnafiki mnafiki. Kwa nini unakuwa mnafiki wewe? Wewe haya hapa yanakuhusu nini? Hebu ndugu yangu punguza umbea. Nenda shamba, nenda bwana, usiangalie kunenda. Nenda kaendelea shamba huku. Mnafiki mkubwa. Unasikiza bwana Korongo?
Ndio.
Kuna watu hapa kijijini hawapendi familia na familia waelewane.
Kielewana ni kweli. Kweli kabisa.
Sasa Muhogo tabia hiyo anayo ya kugombanisha. Umemwona?
Kwa hiyo nyinyi ndio kina baba wawili kwa mtoto mmoja eh?
Tuelewane.
Ndio nyinyi.
Umerudi tena bwana? Muhogo unarudi tena? Yaani unaamua kabisa kuja kuleta ugomvi hapa? Eh? Wewe unachotafuta hapa nini Muhogo? Muhogo tutakuja kukorofishana bwana. Nenda kaendelee na shughuli zako. Wewe anakuhusu? Wewe mbona mbaya sana wewe? Bwana, usimsikilize yule. Yule anataka sisi tuendelee kugombana, ndugu yangu. Suluhu inapatikana. Wewe na mimi kitu kimoja hivi sasa. Usiku mchana karibu. Nafanya utaratibu hivi sasa kwenda kumrudisha shemeji yako. Ila ninachokuomba usirudie. Korongo, dunia ni mapito. Sisi sote tutapita. Madhali suluhu ishapita, sitaki tena urudi ugomvi mwingine. Ukija hapa uje kwa nia ya udugu tu.
Nimekuelewa.
Eh?
Nimekuelewa.
Basi bwana, tumemaliza. Suluhu imepatikana bwana.
Nimepatikana.
Asante ndugu yangu. Kaendelee na majukumu yako.
Asante, nashukuru sana kwa.
Usiku mchana tutembeleane.
Asante sana.
Usisikilize ya watu. Watu ndivyo walivyo. Ukitaka kuishi na watu, masikio utie pamba. Masikio utie pamba. Utasikia mengi sana kuhusu hili. Mimi natia pamba na wewe tia pamba, tuendeleze udugu wetu.
Asante.
Suluhu haya.
Nimepatikana. Asante sana.
Jamani, dunia hii simama kweli, dunia tambara bovu. Kuna watu kazi yao umbea tu, wanataka mgombane, wao ndo furaha kwao. Na Mungu kishasema mkikoseana lazima msameheane. Mimi na familia ile ya Korongo tushasameheana, lakini watu bado wengine hawafurahi tu. Sio maisha haya, maisha dunia hii tunapita. Hujui watu utazikwa na nani. Yule yule unayegombana naye mkapatana, baadaye ndo mnazikana. Mimi nasema swala hili, nawaambia ndugu zangu, nawaambia ndugu zangu wote kwamba ubaya haulipwi na ubaya, ubaya unalipwa na wema. Mnakaa mnaongea, suluhu inapatikana.
Ama swala mimi ya kuja nyumbani kumwangalia mwanao afu kila siku nakuulizia pwani, mimi nimeshachoka kusema kweli.
Ulitakaje?
Sio nitakaje? Kama vipi rudi hapa nyumbani ukae moja kwa moja.
Inawezekana, lakini sio kirahisi namna hiyo.
Sio kirahisi namna hiyo. Sasa tatizo hapo ndio liko wapi? Kwa sababu Chajei yeye ndio mama yake, mimi ndio baba yake. Wewe unakaa kwenu na mimi nakaa kwangu. Kwa nini sisi tukuje tukae pamoja hapa tukalea mtoto wetu maisha kaendelea?
Nimekuelewa, lakini tena mkubwa mwenzangu. Umeniambia, nimekusikia, lakini hata kwanza niende nikamwambie kwamba kashauri.
Sikiliza.
Najua kwa
Sasa hilo swala la kufikiria tu mara moja. Lakini sasa sio mpaka wewe ukamwambia mkubwa mwenzio, sijui ukamwambia sijui dada yako, ukamwambia dada na nini, maana yake nini? Na swala hili linakuhusu wewe na mimi. Swala letu. Mtu mwingine kwani umuingize katika masuala hayo?
sijakataa. Yule mimi dada yangu. Kwa hiyo siwezi kutoka tu kurupu kuja kukaa na wewe hapa bila yeye kujua hata siku moja. Lazima nimwambie, alafu nitamsikiza yeye ananiambia nini. Kwa sababu siwezi, yaani naamini hawezi kunipa ushauri mbaya. Lazima tu ataniambia mazuri.
Mazuri yake yeye anaweza kwambia kataa. Na wewe utakubali.
Siwezi kukataa, na naamini hawezi kuniambia mabaya kwamba kataa au la. Naamini lazima kabisa ataniambia mazuri tu kwamba nenda akamlee mtoto wenu.
Sasa kama atakwambia kubali, kwa nini usikubali sasa?
Sijakwambia kama nakataa, inawezekana nikakubali, lakini kwanza nikamwambia kwa sababu ndo dada yangu. Umenielewa? Yule ndo dada yangu na yule ndo alomlea yule Chajei. Kwa hiyo naamini kuniambia mabaya, lazima naye atakuwa na furaha. Kumwambia ni muhimu.
Dada yako sio mbaya. Lakini nafikiria ufikirie mara mbili mbili swala hili hapa hili. Sio bwana, sio tule mtoto wetu.
Basi ngoja kwanza nikafikirie, nitakupa jibu.
Sawa. Haya, twende nikupeleke.
Hello.
Mdogo wangu karibu. Naona una furaha ya ajabu.
Haina cha ajabu.
Karibu tukae. Kuna furaha hivi.
Furaha dada ajabu.
Nini tena? Wewe acha. Unajua umeanza kunifurahisha. Nini?
Dada, umaskini bye bye.
Ehe. Wewe acha masiara yako. Umaskini unakutokaje kwa mfano?
Yaani sina mteja. Chiwaga jamani, Chiwaga.
Nini tena?
Shiza, njoo tule familia yetu. Mie huyo.
Unajua wewe mama Juma wewe, unaswaga wewe, unaogopa wewe.
Dada, mimi nimeenda kumtembelea mtoto wangu.
Ehe.
Nafika pale naondoka na aga, ananiita Shiza njoo. Sasa nyumba ya gari.
Ehe.
Anaanza kuniambia, Shiza sasa nikwambie, mimi Chiwaga bwana, nimeonelea bwana, uje hapa bwana, tumlee mtoto wetu kutokana na maisha sasa hivi ameenda ameshuka.
Ehe.
Karibu hapa, Chajei hapa, wewe hapa, tumlee mtoto wetu. Sio Mwajuma
Kama Tata Jei.
Chajei.
Afu wewe. Kwa hiyo ina maana unarudi kwa Chiwaga.
Narudi kwa lakini sijamwambia kama narudi sasa hivi wala nini. Nimemwambiaje? Subiri kwanza nikajifikirie.
Wewe afu wewe ujifikirie nini? Wewe usiniambie sawa kufikiria hapa.
Kwani kama nimefuni kwa nafikiria kweli?
Ehe.
Hapo hapo dadangu mwenyewe ndio nishakubali na kwambia njia nzima nina furaha dadangu, mjumba kama ule. Nikauachie nini? Shiza mimi.
Ina maana Chiwaga amekutafuta yeye mwenyewe au wewe umeenda kumbembeleza?
Nimbembeleze na anzaje?
Ehe.
Au nikamtafute naanzaje kwanza kwa mfano?
Ehe.
Kanitafuta mwenyewe mtoto wa kike.
Usiniambie.
Nisikubali mjumba ule niuachie hivi hivi inahusu mjini.
Ndio hapo.
Kwanza mimi ndo ninaishi kukaa kwenye mchezo kwenye ile jumba nakwambia mule migari nakwambia sijawahi kukaa kwenye gari hata siku moja. Migari mizuri ile.
Ehe.
Madaladala mwanzo mwisho. Sasa hivi madaladala basi ni tena papo migeti tunafunguliwa mama.
Sasa cha msingi hapa mdogo wangu, kama Chiwaga amekwambia wewe uende, acha Mungu naenda kumwaga hizi mbaazi.
Bana basi sasa hivi mbaazi tutakula nini leo sasa?
Sasa ngoja nikwambie. Kwa hiyo kakwambia tuondoke baadaye au sasa hivi?
Yaani mimi hata sijui kwanza nikafikirie.
Wewe.
Nimetembea sana kiasi cha kutosha. Sasa hivi Chiwaga kaniita, naenda kutulia ndani ya ule mjumba na kula vitu vyangu vya baridi. Sebuleni baridi mama, jikoni baridi mama. Wewe ushakupikia gesi?
Nipikie wapi sasa? Nikwambie kitu mdogo wangu, upatapo siachie. Sasa hivi kamatia vibaya mno, unanisikia vizuri?
Tena vibaya.
Masala ya kuhangaika mimi siyataki tena.
Sihangaike dadangu.
Kwa sasa ngoja nikwambie kitu. Kwa kasema tuondoke baadaye au sasa hivi?
Tuondoke. Mwaga mbazi, mwaga.
Mimi nakwambia furaha kwa na mimi au kama vipi tuziweke ndani, funga milango tuondoke.
Tuondoke.
Tunaweza tukakuta balaa lingine huko.
Haya basi usimwage sasa hivi kwanza, sisi kwanza tunaondoka kesho.
Wewe unajua wewe wewe usitanie kabisa, umesikia?
Yaani dada ana haraka haraka kupiga hilo.
Mimi na furaha ya ajabu, usiniletee waandazi wako. Mimi hapa sina hata kukwambia mdogo wangu, hamna nipeke yake. Hata mtu nimefurahi.
Shemogo.
Naam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, vipi?
Walhamdulillah hali.
Alhamdulillah.
Bwana, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha hapa. Nilitoka nyumbani kwangu nikasema Mwenyezi Mungu nijalie kwenda kwenda nikutana Muhogo nyumbani kwake. Lakini kumbe njia inayopita mimi ndio napita huko huko. Basi ni jambo la kushukuru. Muhogo, mimi kusema kweli nafsi yangu inanisuta. Naona fedheha na aibu kubwa sana hapa kijijini, mimi na wewe tunakimbiana. Hatufahamiani. Wakati maisha yetu hapo awali haikuwa hivyo mimi na wewe. Ilikuwa langu lako, lako langu, tunashirikiana kila jambo. Lakini mimi tumekosea wapi? Nikasema bora mimi niombe suluhu kwako. Na suluhu hizi kutaka kumtuma mtu, mimi na wewe tufanye makosa makubwa sana, makosa ndugu yangu, hatufahamiani, hatusemezani. Nikasema suluhu la swali hapa, jambo hili lazima nimwambie mwenyewe Muhogo, naomba shekhe tusameheane kwa yote ambayo lilotokezea.
Ndugu yangu Korongo, Mwenyezi Mungu amekuzindua na jambo kubwa sana. Ni mwenyewe dhamira ilikuwa inanisuta sana kila mara. Kila nikiangalia mimi na wewe, kwa sababu sisi tuko wadogo, tuko sote mpaka hivi tunaziweka. Sasa hapa mwishoni nini kilichotuharibu? Kwa kweli umefanya jambo la maana sana, kwa sababu hata Mwenyezi Mungu ametuasa ninyi watu wawili mliogombana, ikiwa mmoja atakufa ina maana kwamba hamtopatana, mkifika mbele yake nyinyi wote wawili mna hatia.
Ni kweli.
Kwa hiyo mimi niseme na mimi nashukuru sana ndugu yangu kwa jambo hili.
Inshallah khair, shukrani sana, shukrani.
Nashukuru sana.
Mimi na mimi nashukuru sana kwa sababu unajua hata Mwenyezi Mungu kama ulivyozungumza, ukimkosea waja mkikoseana, basi tafuteni suluhu mapema kabla mmoja wenu hajatangulia mbele ya haki. Sasa mimi Mwenyezi Mungu ananipa fikra mapema kutaka suluhu kwako, na methali wewe umeridhia, mimi nasema wallahi alhamdu. Na sio mimi na wewe tu, ninawaasa binadamu wote duniani, watu mkikosana, ima mmezaliwa marafiki, mashehe, labda watu yani nyumba za ibada, basi mkikosana kaeni kikao, mmalizane, mtafute suluhu.